2027 tunaangusha wabunge wote. Ikipita hii financial bill, haki ya Mungu. Ayo, haki ya Mungu ipite. Hata Mishi Mboko mimi namwangusha. Hata Machel nitamwangusha na asubuhi. Hata kule Kisumu Nyanza wote atuwapitishe tu financial bill. Tunaangusha wote. Tunachagua wabunge wapya. Kwa hivyo tunasema sisi kama Wakenya tumeshikana, tunasema hii financial bill hatuitaki. Mimi kama hakuna kulala, bunge la wananchi Likoni, eneo la Mishi Mboko 001. Mswada ziko nyingi za kuongelelea leo. Kuna hii financial bill ambayo inakuja. Niliona mbunge mwingine kule Mount Kenya akiwa kanisani. Ule mbunge ameongea vibaya kuhusu hii financial bill na ameuliza, nyinyi Wakikuyu, gari umenunua na pesa yako, alafu unawekwa ushuru, utakubali? Watu wanasema hapana, hapana. Kumbe hii financial bill kumbe itawaumiza wewe, utaumiza wao pia. Mbunge mwenyewe ni mtu wa Ruto, UDA damu, na amekataa hii mambo na financial bill. Gari umenunua na pesa yako, alafu unawekewa ushuru katika hiyo gari yako. Anauliza, kwani ulikuja kunisaidia kununua gari? Huyo mbunge aliuliza hivyo. Sisi tunahimiza kama sisi kama Wakenya wa chini, sisi kama Wakenya hapo chini tunasema hivi, mbunge yeyote, tafadhali hii financial bill muiangushe. Eh? Hii financial bill muiangushe. Na mimi naye financial bill ndio kuangusha. Mount Kenya wako mstari wa mbele sasa kuangusha hii financial bill. Na waangushe kabisa. Kisumu ndo sasa hata utaangusha kabisa. Coast hapa Mishi Mboko, tafadhali mambo ni hii mkate hii itakuja 70 Mishi Mboko. Sisi ni mahustler. Sisi tunakula mkate na mkipitiza financial bill, haki ya Mungu 2027 tutaangusha wabunge wengi kweli kweli. Pitisheni nyinyi wabunge, pitisheni muone. Nasikia mmeongwa pesa mpitishe hii financial bill. Unajua Ruto pia ni mjanja. Anajua ndio kuanguka sasa, mbunge anapigwa kama laki yake mbili, laki yake mbili, laki yake mbili ili apitize. Pitize, lakini 2027 tunawaangusha. 2027 tunaangusha wabunge wote. Ikipita hii financial bill, haki ya Mungu. Ayo, haki ya Mungu ipite. Hata Mishi Mboko mimi namwangusha. Hata Machel nitamwangusha na asubuhi. Hata kule Kisumu Nyanza wote atuwapitishe tu financial bill. Tunaangusha wote. Tunachagua wabunge wapya. Kwa hivyo tunasema sisi kama Wakenya tumeshikana, tunasema hii financial bill hatuitaki.
Mimi kwa majina naitwa John Festus kutoka bunge wa Likoni. Yangu ni mengi isipokuwa time ndio kidogo. Ningependa kuongea mchana mzima lakini muda haitaniruhusu. Na leo nataka kuhamasisha wananchi wa Kenya. Wacheni niongee. Leo nataka nihamasishe wananchi wa Kenya. Tusije tukakae hapa tuseme tuko bungeni lakini hatujui sheria zetu za Kenya inasemaje. Tunajiita wabunge lakini hatujui sheria zetu inaendaje. Mimi ningeomba ya kwamba yeyote ambao anajiita mbunge hapa Likoni katika bunge la wananchi, kwanza tujue sheria. Saa hii nimetoka nyumbani, nimesikia kwa maredio sijui kutoka juzi jana katika hii mswada ambayo imepelekwa bungeni. Baadaye ikishapita tutalaumu wrong person. Mara saa yote mambo inaangukia kwenye nini department wa rais, ati Ruto ndiye ananyanyasa wa Kenya. Wamesahau wa MCA wao ambao wanawakilisha, wanasahau wabunge wao ambao wanawakilisha. Ikifika wanaenda kumlaumu rais. Hiyo kitu la kataa leo. Tuangalie sheria zetu inasemaje. Tulikuwa na nini? Tulikuwa na wale kamati wa bunge wa bajeti. Wale kamati Ambao ni wa bajeti pale bungeni ni wabunge ambao wamechaguliwa, ama si wabunge? Si ni wabunge ambao wako kwenye bajeti, kamati ya bajeti? Ni wale ambao wamechaguliwa na wananchi ambao wanalia hapa. Kazi yao ni kupitisha kitu ama kuangalia kitu ambao inasaidia mwananchi wa kawaida aliyemchagua. Wasifanye vituko vyao, mwishowe mwingine ni analaumiwa. Chenye Ruto anafanya kama rais wetu ni kuweka sahihi kisheria, si kuenda kuwabeg, ni kuweka. Tushamaliza, weka saini, si anaweka, baadaye lawama inakuja kwa nani? Kwa Ruto. Leo nakataa. Ikiwa hii mswada, mimi napenda hii mswada ipite, sababu ukosa la kwanza, kama inakosa imefanywa na kamati, kama wabunge wanafeel kuna kosa hapo ndani, wanalilia bajeti ni trilioni 4. Ikiwa watalia hiyo bajeti inawahujumu, makosa ni wale wabunge, ni wabunge wa Kenya ambao wamechaguliwa. Kuna area wamerepresent, area wao wanalia kama sisi pia tunalia. Mbona hawatengenei hii kitu kwanza kabla hawajapeleka pale bungeni? Kama wanaenda kupeleka leo, walipeleka jana, saa hii wanapiga kura leo. Jana nilisikia minority leader akisema leo ni siku ya kura, wanataka kuomba wabunge kutoka upande wa serikali. Ikiwa hii mswada ni mbaya, hawataki wajiunge huko wapige no. Nilisikia vile pia Wandayi aliongea vizuri sana, tena alinirai kabisa, alinivuta kabisa. But utaona kama wabunge wetu ndio wanatusaliti, huku wakiwa kwenye matanga huko nje, anasema hiyo mswada ni mbaya kwa wananchi, na akifika bungeni anangojea apewe mlungula kidogo ndio apige ye. Akikataa anatoka anaenda chooni ama anakosa asiende bungeni leo, ili hali mswada ipite. Mimi nasema kwa wabunge wetu wa Kenya, this is the time tunataka kujua umesimama na sisi. Leo ukifanya vituko vyako hauko na sisi wewe. Nyinyi wabunge hauko na sisi. Ni mswada ikipita, nyinyi hamko na sisi. Tunataka tuangalie ile nini wenu kama utaokoa wananchi leo. Bila hiyo nyinyi msitoke Nairobi kujui huko nyuma. Hakuna kitu tutakuja kuwaambia. Then lawama itaenda kwa mwingine, wrong person. Ruto atengenezi sheria. Ruto hakai kwenye bunge. Ruto kazi yake ni kungojea umesema nini huko, umefanya nini huko, leteni hapa. So naleta. Wakishaleta, mimi kazi yangu ni kuweka saini, inakuwa sheria ambayo nyinyi mmetunga nyinyi wenyewe. Wakati wamechaguliwa waende watunge sheria kwanza, waangalie, waweke wananchi mbele. La sivyo hatutakuwa na hoja na wabunge wetu ama na imani na wabunge wetu tena. 2027 pia inakuja. Hiyo sheria kama walikubali ni nzuri, wote waipitishe, na kama walikuwa wanalia wote, leo waibwage. Kesho ni siku ya bajeti. Kesho bajeti itasomwa. Kesho nitategea masikio yangu nisikie bajeti hiyo inasaidia common wananchi ama inamuumiza common wananchi. Na rais wetu ulituaga ya kwamba itakuwa bottom up, mtu wa chini ainuliwe, mtu wa juu angalie vile anafanyiwa. Lakini saa hii wale walio chini ndio wanalia zaidi. Wale wana pesa ndio wanazidi kuwa na pesa, wanazidi kuwa na mali, wanazidi kuwa na mamilioni ya pesa. Ruto, ni lawama moja tu kwako. My dear president, hapa hii leo naomba unisikize kwa makini. Malumbano walumbani ni kwa sababu hiyo ni siasa na deputy wako na wale Wakenya wengine, lakini ukikosa kumsaidia mwananchi wa kawaida, my friend, sisi ndio tulikupigia kura, tutakupigia kura tena. Ulitupromise ya kwamba utadeal na ufisadi Kenya, na tunaona bado watu wanaenda na mamilioni ya pesa, na wakienda kwenye koti hakuna chenye wanafanyiwa. Sisi ndio bado tunaumizwa. Ukipatikana na kesi kidogo unaweka Shimo la Tewa, unaweka King'ong'o, unaweka sijui wapi, unaweka Kodiaga, hata utoki. Lakini mwenye pesa hata halali, na wameenda na mamilioni ya pesa. Hapo umefanyia nini na ulipromise ufisadi utamaliza? Kuna shida, shida iko wapi?
Wakati ulikuwa umekula kiapo, hiyo ndio kitu ya kwanza uliweka kifua mbele. The same with Chief Justice in Kenya. Wewe hauna justice sasa kidogo. Hauna justice sasa kidogo, Chief Justice. Bado unauliza mwenye pesa, una evidence. Lakini wale ambao hawajiwezi wakifika mbele mwako, hata huoni kama ni watu. Weka watu kwa sababu sheria ni moja, sheria haiangalii mwenye anayo ama mwenye hana, waweke kwa sawa. Ikiwa umeletwa pale nini, ukiwa na kosa wekwe ndani wote. Kwa hiyo mswada ya leo nimeongea, nimemaliza, nimesema kama wabunge wetu wanatujali leo, ndio nataka mimi naongea kutoka Mombasa, bunge la wenye nchi. Mbunge wetu hapa ni Mishi Mboko. Tunataka kuona vile unarai wabunge wenzako upige no. Tunakungoja hapa, mwingine anangojea kwao. Nataka niende tena nione Ochieng yule wa Ugenya vile alikuwa amesema katika kamati la bajeti. Kama alikuwa anapinga kweli na moyo wa ndani, harai wenzake wabunge wenzake waende wapinge. Hii mswada ianguke. Sio kusema na mdomo tu lakini hautendi. Yaani nyinyi mnafanya vitu zingine ambayo inatugandamiza moyo. Hatuna raha. Hiyo nimewaachia mkononi mwenu. Tunataka kuona hiyo kitu mpaka saa 3 usiku. Tutaona leo wale ambao wanaingia chooni. Ukiingia chooni leo, hata wakati utakuja hapa tutakuweka chooni kwanza. Tufanye uchaguzi ukiwa huko.